Unatizama 7 Media. Hebu tutizame kwa undani kidogo kuhusiana na haya mambo ambayo yanahusiana na mabaunsa. Tumeona matukio mbalimbali ambayo wanahusisha mabaunsa, lakini vile vile pia tunasikia mengi ambayo yanahusisha mabaunsa. Sasa baada ya kuona clip baadhi mtandaoni, lakini pia kupata taarifa kutoka kwa mwenyekiti wa mabaunsa Tanzania almaarufu kwa jina la Dax, ambapo alikuwa anawaelezea baadhi ya mabaunsa kwamba kwa kupitia chama cha Bouncers na Bodyguard Tanzania, kwa kifupi unaweza ukakiita BBT, akisema kwamba mabaunsa ambao wanaonekana katika moja ya video kwamba hao mabaunsa hawatambuliki na wao kwa upande wao hawafahamiki.
Sana.
Karibu sana 7 Media. Wewe ni Emmanuel nani, na pale katika chama chenu cha mabaunsa au katika muungano wenu wa mabaunsa wewe ni nani pale?
Mimi naitwa Emmanuel Ngweta almaarufu Pasta, na sio maarufu tu, mimi ni pasta. Pia katika chama cha mabouncer mimi ni msemaji wa mabouncer ambaye nilichaguliwa miaka 3 iliyopita. Nilichaguliwa katika kile kikundi nikawa msemaji, nikashinda kwa kura zinazotakiwa, nikawa msemaji.
Wewe ni mwanachama wa Bouncers na Bodyguard Tanzania?
Mpaka sasa siwezi kusema ni mwanachama au sio mwanachama, kwa sababu kile kilikopo ni kikundi ambacho bado hakijasajiliwa. Unaelewa? Hii unayosikia ni Bouncer and Bodyguard Tanzania ni kikundi ambacho cha mabouncer, lakini bado hakijasajiliwa. Yaani hakina ile official, yani ile usajili maalum unaotambulika na sehemu husika. Kile ni kikundi tu as kikundi ambacho alikiasisi Bwana Daxi mwaka 2015 I think, lakini baadaye akakusanya watu taratibu, na yeye akiwa kama ndo mwenyekiti mwanzilishi, na alikuwa ni mwenyekiti tu wa kujipa yeye mwenyewe, kwa sababu alikuwa ameasisi, alikuwa ni watu wamekusanywa kwenye grupu la WhatsApp, ndo huo muunganiko au kikundi cha mabouncer kikaanzia hapo. Baada ya kuendelea kuendelea, baadaye wakiwa katika process za kusajili, mikanganyiko kaanza kutokezea. Na mikanganyiko hiyo iliyotokezea ni huyu ndugu yetu ambaye muasisi, ambaye alikuwa anataka kila nafasi awepo yeye. Alitaka kuwa mwenyekiti yeye, mtunza hazina yeye, katibu yeye. Sasa kwa minajili ya kikundi hauwezi mtu mmoja akabeba majukumu yote. Kwa hiyo ikawa sasa mwisho wa siku yeye ndo anaoperate ile group, anayemtaka anamweka mule, asemtaka alikuwa akimtoa. Mtu ambaye aliyekwenda kinyume na yeye, hata kama alikuwa analeta mada ambazo zinajenga, ila kwake yeye zinakopo ni kinyume, basi mtu huyo aliondolewa kwenye grupu lake. Kwa hiyo siwezi kusema moja kwa moja ni Bouncer and Bodyguard Tanzania, au siwezi kusema kwamba ni chama, siwezi kusema kwa sababu sijawahi kuona hata usajili wake. Hata ukiniuliza leo hii namba za usajili wa BBT sina, sizijui. Japo baadaye mimi katika kikundi hicho nikaja kuwa msemaji, tukachaguana, yeye akachaguliwa kuwa mwenyekiti, mimi nikachaguliwa kuwa msemaji na makatibu akachaguliwa, japo hatukuwa na mtunza hazina, hatukuwa na katibu. Tukawa tuna wajumbe ambao na wenyewe walichaguliwa kwa wakati ule, akati mimi nachaguliwa. Lakini baadaye, baada ya kuongea ukweli, unajua kama mmeamua kuwa kikundi na mna malengo ya kusaidia jamii, ni lazima muwekane sawa pale ambapo mnakopo hampo sawa. Sasa yeye akawa ni mtu ambaye hataki kuwekwa sawa. Alikuwa ni mtu ambaye anataka kufata matakwa yake mwenyewe pasipo kusikiliza na wengine wanasema nini kwa habari ya watu wengi. Kwa hiyo hata hapo mimi pia tukawa tumepishana, akanitoa kwenye lile kundi la BBT, maana sio chama kile, ni kundi la bouncers ambao walijiita Bouncers and Bodyguard Tanzania. Kwa hiyo nikawa pembeni, lakini bado mimi nikawa naendelea kupambania harakati za bouncers. Nikaendelea kupambania harakati za bouncers. Mimi mwenyewe nikatoka nikaenda kuonana na watu tofauti. Kwa sababu mimi mwenyewe kabla kufanya kazi za bouncers nilikuwa nafanya kazi za bodyguard. Kumbuka kuna bodyguard na bouncers. Mimi nilikuwa
Na unaweza ukatutofautishia hivyo vitu kwa tusiofahamu. Bouncer anafanya shughuli gani na bodyguard anafanya shughuli gani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Bouncer kazi yake kubwa sana huwa anakaa kwenye club.
Bouncer kazi yake kubwa sana anafanya kazi kwenye eviction. Bouncer kazi yake kubwa sana kwenye mikusanyiko ya watu wengi kwenye matamasha, pale ndipo bouncer anapotumika. Lakini unapozungumzia bodyguard, bodyguard unamzungumzia mtu ambaye ni mlinzi personal. Sio, unanielewa? Ni mlinzi anayemlinda mtu binafsi kwa maelekezo maalum na kwa mafunzo aliyopata maalum. Pia bouncer huyu anaweza kaa na mafunzo ya bodyguard, kwa anaweza kazifanya kazi mbili kwa wakati mmoja.
Mmoja.
Kwa hiyo ndio tofauti ya bouncer na bodyguard.
Sawa, sasa tupate maelezo kidogo kuhusiana na chama cha BBT, Bouncers and Bodyguard Tanzania, ambapo mwenyekiti wake ni Dax. Mnamo mwaka 2019 wanasema kwamba palipatikana mafunzo pale Police Officers Mess chini ya wadau TPSIS ambao ni Tanzania Private Security Integration Services. Haya mafunzo kwa mujibu wa Dax anasema kwamba mlipatiwa chini ya polisi pamoja na hao wadau TPSIS kwa lengo la kuweza kujua taratibu za ulinzi na kufanya kazi katika mfumo wenye weledi ambayo inatakikana. Haya mafunzo mlihudhuria wote kwa pamoja mkiwa na huyu mwenyekiti wa BBT Dax, ama haya ni mafunzo ambayo alihudhuria yeye peke yake?
Ni kweli hao waliotaja PCS au walikuja kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa walinzi binafsi, wakiwepo walinzi wa makampuni, walinzi ambao wanalinda kama bouncers na watu wengine. Walikuja kutoa mafunzo namna ya ukamataji salama na namna ya kumwendea mtu unapotaka kumkamata, kwa sababu kulikopo kuna wimbi la watu kukamata kamata tu ovyo watu pasipokuwa na utaratibu. Maana kukamata pia pana utaratibu wake. Naelewa. Mimi binafsi unaniona nilishapata mafunzo hayo mwaka 2014. Yale ndio yalikuwa mafunzo official. Si unanielewa? Yale kopo ni mafunzo ya policing community kabla ijaje hii hapa hii waliosoma wao. Ambao hiyo sasa mimi na kitambulisho chake hichi, au kimwambia huyo mwenyekiti akuoneshe, hana hichi hapa. Hichi ndio kitambulisho. Hakuna bouncer, ni wachache walio na kitambulisho kama hichi. Ndio maana wengi wao wamekuwa wakifanya kazi kiholela pasipo kujua. Sio, unanielewa ndugu mwandishi?
Ndio.
Lakini vile vile mbali na hapo, mimi nikawa mstari wa mbele kuongea na baadhi ya viongozi ili kuweza kuwafundisha mabouncer ili wawe chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani, yani wawe polisi jamii. Unajua ukiwa polisi jamii kidogo ina mantiki, hata unapoenda kumkamata mtu ina sound pia, unakuwa umeshapitia mafunzo, kwa sababu huwezi kuwa na kitambulisho kama hiki alafu usipitie mafunzo kama hayo. Mimi ya mafunzo nimeyasoma mwaka 2014 chini ya Sergeant Ibla, ndo alikuwa mkufunzi wa mafunzo, na tulipita kozi ya miezi miwili. Tulisoma darasani na tulipiga paredi, tulipiga kwata. Lakini ukiuliza hao waliosoma mwaka 2019 na kuendelea, hao walikuwa wanaelekezwa tu darasani. Mafunzo ya siku mbili si mafunzo, ni maelekezo. Lakini sisi tulisoma miezi miwili, tulikaa kambi, tulikula kozi ya kutosha. Ndio maana ukiona watu kama mimi ambao tumepitia mafunzo, huwezi kukuta wanalandalanda hovyo kufanya vitu vya ajabu vya namna hiyo.
Kuna hii habari ya kuhusiana na hivi vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi ya mabaunsa kuwa wanakodiwa kuhamisha watu, kwa mfano kubomoa vitu au kuhamisha watu kwa nguvu, ambavyo vitendo hivi vimeonekana havileti matokeo mazuri kwa jamii, ikiwa ni pamoja na watu kubomolewa nyumba zao au kuondolewa kinguvu, ambavyo havijakaa sawa kwa upande mwingine, ambapo lawama zinakuja kwenu nyinyi mabaunsa kwamba mnafanya kazi katika utaratibu ambao sio sahihi. Na nikisema hivi ninazungumzia ambapo pametokea vifo vya watu wawili hapa majuzi, naweza nikazungumzia hilo tukio, lakini vile vile pia kuna tukio jinginelo ambalo limetokea Mwanza kwa sababu hakuwa amelipa bili ya shilingi 8,000, lakini moja kati ya watu waliohusishwa ni pamoja na mabaunsa wawili wakiwa wamehusishwa humo ndani. Kwenu nyinyi, kwa sababu mmeshapitia mafunzo, kwa mujibu wa mwenyekiti anasema ya kwamba wanaofanya vitendo kama hivi ni watu ambao hawajapitia katika mafunzo. Je, katika utaratibu wenu wa nyinyi mabaunsa pamoja na mabodyguard, mnafanya hizi shughuli katika utaratibu gani?
Kwanza, Nirudi nyuma kidogo hapa. Sasa hivi tumekuwa na mabouncer wengi ambao hawajapitia mafunzo, na tumekuwa na waajiri wengi ambao wanatafuta mabouncer wa bei rahisi. Kwa hiyo sasa unapompata bouncer bei rahisi, ina maana hajapitia mafunzo, hajui thamani ya ile kazi. Ndio maana anajikuta anafanya kazi kwa bei ya chini, na pia anapofanya pale anahisi yeye ni halali kufanya kitu chochote, ambapo si sawa. Ndio maana mimi nilitamani sana kipindi cha nyuma, nahisi mwaka jana, nilitamani sana jeshi la polisi lingeweza kutusaidia, tungepata database ya bouncer wote waliopo Tanzania. Bouncers hao wapewe mafunzo, pia wapewe vitambulisho vya kuwatambua. Watambulike kupitia kata zao, watambulike kupitia wajumbe wao, watambulike kupitia mikoa yao. Hiyo ingeweza kutusaidia kujua kwamba Dar es Salaam tuna bouncer wangapi, Mwanza tuna bouncer wangapi, Temeke kuna bouncer wangapi. Wangekuwa wana vitambulisho special kwa ajili ya bouncers. Hata yule bouncer akifariki inajulikana kabisa kwamba bouncer fulani namba fulani alifariki. Na hao wengine wanaokuja waweze kujua kwamba kumbe ili uwe bouncer kuna vigezo fulani ama kuna mafunzo fulani lazima uyapitie. Kwa sababu tukifundisha bouncers tukawaingiza kwenye polisi jamii wakawa chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani, sidhani kama vituko kama hivyo ama vitendo vya namna hiyo vitaweza kutokezea. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba hao waliofanya hivyo ni bouncer wa bei ya chini ambao kwanza hawatambuliki aidha na vyama vyao ama na serikali yao ya mtaa wanapokaa, hawatambuliki. Wanajulikana tu ni watu ambao wamejaajaa, na mtu akimwona mtu aliyevimba anajua huyu ni bouncer. Yamkini hata wale watu sio professional, ila walikuta tu wamevimba, akamwambia bwana, kuna kazi ya shilingi 10,000 hapa, njoo ufanye mpaka muda fulani tutakupa lako. Akaona kapata ulaji hapo, lakini hajui miiko na taratibu ya kufanya kazi ya bouncer. Bouncer kwanza hutaki kupiga mtu. Bouncer kwanza hutaki kumbugudhi mtu. Bouncer ni kutuliza sehemu ambapo pana machafuko. Watu wamegombana, unatakiwa ulete amani. Watu wameleta shida, kama shida imezidi, ndo hapo sasa unachukua jukumu la kupigia simu kituo cha polisi kilichopo karibu nawe ili kuweza kupata msaada zaidi. Kwa sababu ukichukua jukumu la kupiga, bouncer na raia wa kawaida ni tofauti. Bouncer na uzito mkubwa, mkono wake unaweza kuwa na kilo zaidi ya 10. Umemdondoshia mtu ambaye ana kilo 20, 30. Hauoni kwamba unaleta majanga hapo? Hata kama yule mtu alikuwa anaumwa, unakuwa wewe ndio umesababisha kifo chake. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba bouncer waliofanya hivyo ama wanaofanya matendo hayo ni wale ambao bado hawajapata mafunzo. Kwa hiyo mimi wito wangu na ombi langu kwa Tanzania yetu, kwa viongozi wetu wa Tanzania, kwa viongozi wa kipolisi, kwa viongozi wa majeshi, watusaidie bouncer waweze kupata yale mafunzo ya policing community. Yale mafunzo yangesaidia sana, kwa sababu mule kuna namna ya ukamataji salama, namna ya kujilinda mwenyewe na namna ya kumlinda raia na mali zake. Maana bouncer sisi sio adui wa raia, bali sisi tunatakiwa tusaidie raia. Maana ni kweli tunatumika kwenye mambo mengi, sio tu kwenye huko kwenye eviction. Bouncers wanatumika kulinda watu, bouncers wanatumika kulinda masherehe, bouncers wanatumika kubrand pia. Tusisahau na huko, ili msanii aonekane ni wa thamani lazima atumie bouncers. Kwa hiyo nikopo naomba jeshi letu la polisi litusaidie tuweze kupata mafunzo ya kutosha, hata wale wanaokuja pia wajue kwamba kumbe kazi ya bouncer ina miko hivi na hivi na hivi. Pia hata matajiri wanapoajiri mtu awe bouncer wake kwenye klabu ama awe anamlinda yeye, ni lazima azingatie hivyo vigezo ili kumpata mtu ambaye ni quality.
Nyinyi kwa upande wenu ambao tayari mmeshapitia haya mafunzo ya ubouncer na utaratibu wa kufanya kazi yenu kwa weledi, mnajihusisha pia na haya masuala ya kuhamisha watu, masuala ya eviction?
Unapokuja kwenye swala la eviction, kuna eviction za aina mbili ambazo mimi nazozijua na kuziona. Kuna ile eviction ambayo imetolewa, kuna ile oda ya mahakama imetolewa kwenda kumhamisha mtu. Sinanielewa? Ile oda ya mahakama imetolewa na polisi wanakuwepo, na hao bouncers ambao walioitwa kwenye hiyo kazi wanakuwepo wakishirikiana na polisi. Ile ni eviction ambayo ni salama. Lakini kuna eviction nyingine ambayo wanaita wao vijibwa, ambao wamekuwa wakienda kufanya kazi kinyume na utaratibu, ambao ni watu wanakusanyika, ambao na wao wana mionekano kama bouncer, wana miili kama mabouncer, ambao wanaenda kuvamia kwenye nyumba za watu ama kwenye makazi ya watu na kuleta uharibifu, ambao wanaotumika au sio bouncer. Sasa Ila pia ni eviction pia na yenyewe ambayo inaitwa kijibwa, ambao wanafanya watu wanaofanania na mabouncer, au naweza kusema ni mabouncer fake. Lakini kuna zile eviction ambazo Mheshimiwa mkuu wa mkoa amezipinga kwamba kuanzia sasa bouncer yoyote asishirikishwe. Sio kwamba bouncer hawajawahi kufanya, wamewahi kufanya. Ndio maana mkuu wa mkoa akafanya nini? Akapiga marufuku. Baada ya marufuku ya mkuu wa mkoa, bouncers tulitana na tukaweka kikao, tukapiga marufuku zile kazi. Kweli mabouncer ambao wapo registered waliachana nazo, lakini sasa hizo hizo kazi zinafanywa na mabouncer ambao ni fake. Kwa nini nasema fake? Ni mabouncer ambao ni watu ambao ni mabouncer lakini ambao hawatambuliki. Hawatambuliki kwenye makundi yetu ambao tumezoeana. Maana nikisema chama nitakuwa uongo. Hakuna chama kilichosajiliwa. Ila ndo tupo kwenye mipango ya kusajili vyama. Tupo kwenye mpango kusajili vyama, lakini wengine hawapo kwenye hivyo vyama. Ni mtu tu katoka huko kashiba maharage ugali, anajiona na mwili safi. Mtu ambaye mwenye kazi kama hiyo anamuita, anaita, anaita na kusanya vijana, wanaenda kufanya fujo. Kwa sababu mimi siamini bouncers mwenye akili timamu akatoka akaenda akafanya kazi usiku, ambapo si taratibu ya sheria yetu ya nchi, si utaratibu wa jamii kufanya kazi usiku ya kwenda kuvunja ama kumhamisha mtu. Huwezi kumhamisha mtu usiku saa 8, otherwise wewe ni kibaka au jambazi. Binafsi hatuna bouncer namna hiyo.
Na kauli ambayo alizungumza mkuu wa mkoa ilikuwa na somo gani kwenu nyinyi mabouncer, kwa kuona kwamba paka amelishikia bango na kuona kwamba kuna tatizo kwa hawa watu ambao wanatumika kufanya hizi shughuli? Imekuwa na funzo gani kwenu?
Asante sana. Kauli ya mkuu wa mkoa imekuwa na funzo kubwa kwetu, kwa sababu kuna wale wadeni sugu ambao wakubaliani na matokeo. Wanapoona raia tu, make bouncer ni raia tu, anapokuja kumwarasi ama kumhamisha, anaweza kajihami kwa kutumia silaha mbalimbali, silaha za moto, hata za jadi pia. Kuna mwaka fulani ilitokeaga Madale, akiwepo na huyo bwana Dax ambaye ni mwenyekiti wa hicho chama, walikatakata mapanga na wenzie kadha wa kadha. Kipindi hicho mimi nafanya kazi ya bodyguard, bado sijaingia kwenye bouncer. Walifurumushwa huko, yeye alinusurika pamoja na mabouncer wengine walinusurika. Mabouncer wengine walifariki kwa bahati mbaya. Yamkini ilikopo ni kazi iliyonyoka vizuri, lakini kwa sababu walikuwa wanaenda kutolewa, waliona waliokuja ni raia, wakaamua kujihami. Light kama wangeona polisi wamefika pale, wangeweza kujielezea na kazi ingefanyika vizuri. Kwa ndio maana mkuu wa mkoa kwa kuwapenda mabouncer, kwa kujua ni watu, ni raia katika jamii, wana mchango katika taifa hili, wasifanye wao, ikazi ifanyike na polisi, kwa sababu polisi ndio wenye jukumu la ulinzi na usalama wa raia. Kwa hata kama raia wakitoka na silaha mbalimbali za jadi, polisi ni rahisi kuweza kuwatuliza kutokana na wao wana maarifa makubwa zaidi ya kuweza kukabiliana na mambo kama hayo. Kwa hiyo kwetu imekuwa ni funzo kubwa sana, na mabouncer wenye kujitambua ambao wanauelewa na familia zao hawajafanya kazi kama hizo tena. Zaidi zaidi ni watu wengine tu, ambao watu wengine ambao feki hawakosekani duniani kote. Kienda Ulaya utakuta watu feki wapo, sehemu zozote matapeli wapo. Kwa hiyo wamekuwa ni matapeli wa kibouncer, wamejivika vazi la ubouncer lakini si mabouncer. Au labda ni kwa kukosa tu elimu, kwa sababu kila siku watu wanafanya mazoezi, kila siku watu wanajiajiri, na katika kujiajiri wanajikuta wanafanya kazi ambazo si salama. Mimi naweza kuita hivyo.
Lawama ambazo zinakuja katika hizi shughuli za kuhamisha watu ni pamoja na kuchukua vitu vya watu. Inawezekana ndio mtu anatakiwa ahame sehemu kwenye nyumba au wapi, lakini pia panafanyika swala la wizi. Kwa mtu akachukua labda fedha yake au mtu akachukuliwa kitu chake, kinyume kabisa na shughuli ambayo imewapeleka pale. Hili unaweza ukalizungumziaje?
Ni kweli sisi binadamu tumetofautiana, kila mtu ana tabia yake binafsi. Mimi binafsi nimewahi kufanya hiyo kazi, lakini ni kazi iliyonyoka kutokea kwenye kampuni fulani na polisi walikuwepo, kazi ikafanyika ikaenda vizuri, ikafuata sheria na utaratibu. Siwezi kukataa kwamba sijawahi kufanya eviction, nimewahi kufanya kabisa. Lakini kuna mtu mwingine unamuita kwenye kazi hiyo hiyo, lakini mtu huyo huyo anahusika kwa 100% kuwa chanzo cha tatizo katika hiyo kazi. Bouncer unatumwa sio tu kufanya kwenda kumhamisha mtu, kumlinda mtu. Baada ya kumlinda, wewe ndo unakopo source Ya changamoto naiba vitu vyake. Hiyo moja kwa moja, hata upewe mafunzo vipi, kama ni tabia, ni tabia tu ambayo anayo mtu. Naelewa ndugu yangu. Kwa hiyo inakuwa ni tabia ambayo anayo mtu tokea amezaliwa. Sio kwamba wote wana tabia hizo. Hapana.
Tuje pia katika msingi wa mazungumzo yetu ambao ni utofauti mlionao nyinyi. Kwa ufahamu wangu nafahamu kwamba Dax ni mwenyekiti wa BBT. Nikisikiliza maelezo ya Bartolomeo ambaye ni msaidizi wa mwenyekiti wa BBT na nikasikiliza maelezo ya mwenyekiti wa BBT ambaye ni Dax, naona kuna vitu viwili tofauti. Naona kwamba kuna muunganiko au kuna kundi kama unavyoweza kusema, lakini yeye kwa upande wa Dax anakiita hicho ni chama cha Bouncers and Bodyguard Tanzania. Ni kwa nini tuko katika sehemu ambapo kwamba ni watu mnaonekana mko sehemu moja, lakini kwamba kila mtu anao muonekano tofauti? Kwa sababu wewe pia unasema kwamba mko katika mchakato wa kusajili chama, lakini pia unakiita kile kama ni kikundi. Ni kwa nini kuna huu tofauti?
Asante sana. Hii kwanza naweza nikaiita kwanza ni uloa madaraka ama kuto kujitambua vizuri. Leo hii nimekuja hapa 7 Media kwa sababu imesajiliwa, imeruhusiwa kufanya kazi hizo. Ndio maana mmeniita, mnanioji. Dax ni kweli alikuwa muasisi, akaandaa, ni jambo zuri kuwakusanya watu kwa pamoja, mkania mamoja, lengo ni kusajili. Unanielewa? Zile taratibu za kusajili zikaenda, zilipofika sehemu ambapo kukawa kuna sintofahamu kwa habari za changamoto ya fedha au changamoto ya watu kukusanyika pamoja na kufanya vikao, hiyo ikaleta mtawanyiko. Na mtawanyiko huo ulikuja baada ya kuona kila mtu amekuwa ni mgumu kutoa, kufanya michango. Kuna waliowahi kufanya michango lakini hawakuona mwendelezo wote. Kwa hiyo kuna wengine wakakata tamaa, kuna wengine wakasonga mbele. Dax mimi ni rafiki yangu sana sana, rafiki yangu, na kipindi nilipokuwa msemaji katika chama cha BBT ambacho ni bado hakijawa chama, ni mkusanyiko wa watu wenye idea ya kuwa kiwe chama, niliweza kushawishi watu kwa mambo mengi sana, hususan kwa michango. Lakini watu walitoa michango hawakuona matokeo, kwa sababu alikuwa mtunza hazina yeye, mwenyekiti yeye, katibu yeye. Kwa sababu katika ule uchaguzi tuliofanya tulifanikiwa kupata mwenyekiti msaidizi na mwenyekiti na msemaji, au wengine katibu na mtunza hazina hakupatikana kwa wakati ule. Lakini vyote alikopo ukatibu na utunza hazina ukawa wote uko kwake. Watu wakawa wanajiuliza, mbona michango tunatoa lakini yale tunayoyania hayatimii? Watu wakaanza kuwa kuna walakini. Misiba ikitoka yeye ndo anakusanya pesa, lakini haziwafikii watu kwa wakati, ama hazifikii zile ambazo zimehesabiwa, na kwamba kama kwa kuna 300,000 lakini mbona zinafika 50,000 au zinafika nusu yake. Watu wakaanza kukata tamaa. Lakini baadaye akaja akapata kazi. Akapata kazi, na ni jambo jema mtu kupata kazi, akaenda nje. Ina maana kwa sasa tunazungumza na mwaka mmoja yuko nje. Sasa ina maana akiwa nje anayekaimu ni nani? Ni mwenyekiti msaidizi. Mwenyekiti msaidizi yeye kidogo amenyoka, hana makando kando. Na mimi nilimpoint mwenyekiti msaidizi kwa kumwambia kipindi tunafanya uchaguzi, kwa sababu nashukuru Mungu nikitamka neno watu linakuwa lina ushawishi, linafanywa kazi. Nikampigia kura, nikampigia kampeni, jamani tumweke Bartolomeo au mwenyekiti msaidizi. Kwa sababu gani? Bartolomeo anaonekana amenyoka, mwenyekiti wetu amepinda pinda. Hatumdharau kwa sababu amepinda pinda, tunamheshimu kwa uthubutu wa kuweza kuwakusanya mabaunsa sehemu moja na kuweza kutoa wazo. Kwa hiyo heshima yake ilikuwa iko pale pale. Lakini tumwekee mtu mwingine ambaye atakayemsaidia pale atakapokuwa anakwenda tofauti, huyu amnyoshe. Mwisho wa siku msemaji nikaonekana kama na kihelehele, akanitoa kwenye grupu ambaye nimepigiwa kura, akamteua msemaji mwingine. Naheshimu uwepo wake pia msemaji aliyeteuliwa, kwa sababu tunafanya kazi sio na malipo. Issue ni kuwasaidia mabouncers wengine wanaokuja na waliopo kuweza kujitambua wao ni nani, Wanafanya nini. Basi wakaendelea pia kwenye group lao, taarifa mimi napata kwa sababu na watu wengi wananipa taarifa, bwana Dax kafanya hiki, ametuma watu. Kuna watu waliwapa kazi ya eviction Mbagala, huyu Dax akiwa yuko Abu Dhabi aliwapa watu kazi eviction, wakaenda wakafukuzwa na mapanga Mbagala. Wale watu wakakimbia na pesa wakumpa, wakamtapeli, ikawa chini ya kapeti. Unaona? Mimi nikasikia nikapata taarifa, nikamwambia jamani, sio tunafanya kazi ambazo si halali. Maisha yakawa yanaendelea. Lakini baadaye nikawauliza wale ambao wapo kwenye kundi na waongoza, mwenyekiti msaidizi yupo, kwa nini nyie mnaongozwa na mtu ambaye yuko nje hajui huku nini kinaendelea, mpaka apigiwe simu ndo aweze kutolea taarifa? Mwenyekiti msaidizi si yupo? Nini maana mwenyekiti msaidizi? Ni kukaimu pale mwenyekiti anapokuwa hayupo kwa wakati huo. Basi bwana Dax, mwenyekiti sasa alivyoanza kukaimu na kumuelezea ukweli kwa habari ya maendeleo, namna kuendesha watu, akaona hafai. Kwa hiyo ina maana yeye unapokwenda kinyume na yeye, yani wewe unapokwenda kinyume na yeye unakopo hapo adui yake, akamtoa naye kwenye group. Kwa hiyo mwenyekiti msaidizi akawa ametolewa kwenye group kisa ya yeye kujiita ni mwenyekiti kwa sababu mwenyekiti hayupo. Kwa hiyo bwana Dax ndo tofauti zikaanza kuwa hivyo. Lakini yote tisa, sisi ni mabouncer, tunafanya kazi moja. Tutasemana hapa, tunakutana kwenye kazi ya yule wote. Tutafanya kwa ushirikiano, tukitoka tutaenda kwenye kazi ya yule. Kwa sababu hakuna bouncer mwingine zaidi ya sisi. Otherwise ni hao fake. Unapohitaji real bouncers utamtafuta tu mchungaji. Mchungaji kuna kazi, unajua kazi inaendana na mchungaji. Kuna kazi fulani bwana, hii kazi inaendana na Dax. Dax bwana kuna kazi, atakuja atafanya. Kwa hiyo tunategemeana na tunashikamana. Ila sema tu hizi sintofahamu tofauti ndogo ndogo ndo ambazo zinatufanya mpaka leo hii huyu anaonekana hafai, kwa sababu ya kuambiana ukweli. Na ukweli huo unapokuja pale, wewe unaponipa mimi kazi ya shilingi 200,000 afu namuita huyu nampa shilingi 20,000, hiyo ndio kitu ambayo tumekuwa tukipinga. Umepata kazi, huyu mpe shilingi 50,000. Na ndo makubaliano ambayo mimi niliongea nikaomba kwamba mwaka huu kazi ifanyike shilingi 50,000 kwa kila bouncer kutokana na gharama za maisha. Huku tukiwa tunapambania pesa ipande, pia tupambanie kwamba hawa bouncer wawe na vitambulisho, wapate mafunzo ya weledi ili tuweze kuokoa changamoto zinazokuja. Pia tuweze kuongea na waajiri. Ukiangalia kuna baadhi ya media zimewahi kunioji, nikamwambia tunataka tuongee na baadhi ya waajiri. Unapoajiri mtu hakikisha yule mtu amesoma masomo hayo. Kufundisha polisi jamii ni bure, ni kuja organize, kuongea na mjumbe, mkawa watu zaidi ya 10 mnafundishwa. Nashukuru Mungu, Wizara ya Mambo ya Ndani, Jeshi la Polisi wanafundisha bure kabisa, bure kabisa. Naelewana? Kwa hiyo ndio hiyo ambayo mimi nikopo napambania, lakini katika kupambania jitihada ikawa ndogo kutokana na wale watu wanakuzunguka. Mtu anaona akasome saa ngapi wakati kuna kazi imetokezea, aache kazi aende akasome. Ndio tunakuja kupata matokeo kama haya. Mimi siwezi, uwezo ukanipigia simu saa 8 ukaambia kwamba tuamke tukafanye kazi, siwezi. Kwa sababu kama ulikopo unanihitaji unatakiwa nipigie masaa 3 4 kabla. Ndio taratibu. Sina nielewa. Uwezo kaambia bwana usiku tukafanye kazi, na najua kabisa usiku sio muda wa kufanya kazi ya kwenda kumhamisha mtu au ya kwenda kufanya kazi yote usiku. Niandae mchana bwana, usiku utakuwa kuna kazi fulani, kuna bosi fulani anatoka anahitaji ulinzi. Hiyo sawa, nitakuelewa. Kwa ndio maana tumejikuta tunapata mabouncer hovyo, mabouncer wezi, mabouncer wasiojitambua kwa sababu hawajapata mafunzo ya weledi ya kutosha kwa habari ya ulinzi na usalama.
Kwa hivi vitendo ambavyo vinaonekana vinahusishwa na mabaunsa, mmekuwa mkiishi vipi mitaani kwa sasa? Kwa sababu kuna jicho ambalo jamii pia inaangalia na kuona kwamba hawa watu hawatendi vitendo ambavyo viko sawa. Mko sawa kwenye jamii au kuna namna ambavyo mnachukuliwa kwa sasa hivi tofauti?
Kwa hivi vitendo vilivyotokezea ni kweli vinatuchafua. Vinatuchafua sio kidogo, tumechafuka sana. Kiasi cha kwamba mtu akimuona bouncer, zamani mtu alikuwa akimuona bouncer anatamani kupiga picha na yeye. Lakini sasa hivi mtu akimuona bouncer anaona kama ni mtu hatari, kwamba anaweza akadhuru maisha yake ama akamfanya jambo lolote. Kwa hiyo ni kitendo ambacho kimetuchafua sana, kimetuondolea ile thamani, imetuondolea ule utu tuliokuwa nao.
Kwa hiyo mi wito wangu tu kwa jeshi la polisi pamoja na waajiri, wanaoajiri wasiajiri watu ambao hawajasoma, na jeshi la polisi litusaidie tuweze kupata masomo ya polisi jamii, policing community. Kwenye polisi ya jamii kuna masomo mengi sana ambayo yatatusaidia.
Kwa jamii ambayo kwa sasa hivi inaweza kuwa inawaona kwa jicho tofauti, unaweza ukaielezea vipi? Kwa sababu wewe unaufahamu upande huo wa shughuli zenu mnazozifanya, na wao pia wana maumivu yao kwa mambo ambayo yanakuwa yanaendelea ambayo yanahusisha mabaunsa.
Mimi labda niseme tu kwamba jamii iliyotuzunguka, kwanza niombe msamaha kwa wale watu wenye mionekano ya mabouncer ambao sio mabouncer. Kiukweli wale sio mabouncer, ila wana mionekano ya mabouncer. Wale sio mabouncer, muwasamee. Ila sisi mabouncer ni watu ambao tunaipenda kazi yetu na tunafanya kazi yetu kwa weledi na tunaheshimu taratibu na misingi ya serikali iliyowekwa kwa habari ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo tosha kusema kwamba watu wie radhi, watusamee kwa zile kazi ambazo kwa wale watu ambao walionekana wenye mionekano ya mabouncers kwamba wanafanya vitu vya tofauti, wasamee kwa hilo.
Mwisho wa siku, hili swala lenu mtalifanya vipi kwa hizi tofauti ambazo mmezionyesha? Kwa sababu mnahitaji utambulisho mkiwa kama Bouncers na Bodyguard Tanzania uweze kutambulika, lakini mna mtafaruku katika huo umoja wenu. Unadhani ni njia ipi sahihi ambayo inatakiwa ifuatwe ili kuepusha hii migogoro mlionayo, lakini pia nyinyi kurasimishwa mkiwa kama watu mnaofanya hizo shughuli?
Asante sana. Cha kwanza mimi nikopo naomba kama itawezekana, Wizara ya Mambo ya Ndani, viongozi wetu, jeshi la polisi, jeshi la ulinzi na usalama litusaidie kuweza kupata hayo mafunzo, kwa sababu ya mafunzo hatuwezi kuyapata sehemu nyingine yoyote. Hatuwezi kuyapata jeshi la Burundi au la Malawi. Ni jeshi letu la polisi ya Tanzania ndio lenye jukumu la kutufundisha sisi namna ukamataji salama, namna kuilinda jamii yetu, kwa sababu wote ni jamii yetu ambayo inatuzunguka na inategemea msaada mkubwa kutoka kwetu, kwa sababu ulinzi na usalama wa jamii unaanza kwanza kwetu sisi, unaanza level ya kifamilia mpaka level ya kitaifa. Kwa hiyo kama hatujapata mafunzo kutoka sehemu husika, bado tutakuwa tunaenda kinyume na tofauti. Alafu pia kuna clip moja niliiona, ile clip ambayo ilikuwa inatembea inamuonesha kuna baadhi ya mabouncer walikuwa wanaonekana pale wakiwa wana furaha, wanazungumza kwamba wao ndo wao wanafanya eviction. Kaka, ile picha ni ya muda sana. Ile picha ni ya muda, na ile picha ilitoka kabla hata mkuu wa mkoa kuzungumza ile swala. Lakini kipindi hicho mimi ndo nikiwa sasa ndo nipo kwenye BBT msemaji, nilizungumza kwamba jamani, tuachane na hizi kazi ambazo si rasmi. Si unanielewa? Kama umesikia pale kuna watu wanasema mchungaji Ngweta, hizi kazi ndo za kwetu sisi, tunazifanya sisi.
Ndio.
Kipindi kile tulikopo ni kipindi cha furaha. Tuna kawaida kuishi kwa kutaniana, kusemana kwa namna ya utani, lakini still tukopo bado tukikutana tunafanya kazi kwa pamoja. Lakini tukawa tunajitahadharisha, jamani, kazi ambayo si rasmi si vizuri kufanya. Na bahati nzuri baadaye mkuu wa mkoa akaja akaizungumzia hiyo. Kwanza kabla hapo alikuwa ameshazungumza na mkuu wa wilaya wa Kinondoni. Alikuwa ameshazungumza mabaunsa marufuku kufanya kazi katika wilaya yake. Kama uliwahi kusikia hilo tamko, mkuu wa wilaya ya Kinondoni alizungumza.
Ndio.
Lakini baadaye kuna kina Bato walikuwa kuja kufanya, walifanya hizo kazi. Kulikuwa kuna mwingine mabaunsa wengi wengi ambao wanafahamika kina Difa walifanya hizo kazi. Na kipindi hicho mimi siku mbili yake nyuma nilikuwa nimetoka kufanya hizo kazi kabla ya tamko hilo. Unaelewa? Kwa hiyo kipindi kile kwanza ilikuwa ni kazi ambayo imenyoka, imetoka kwenye kampuni, ndio maana uliona ilikuwa ni mchana, mchana kweupe. Mabaunsa wamekusanyika wanaenda kufanya hiyo kazi. Sio, naeleweka hapo? Na ile ilikuwa tunazungumza katika mazingira ya utani. Kwanza ilikuwa hata kila mtu anajipata, hata Bartolomeo alikuwa bado hajawa bodyguard wa Mario. Kwa hiyo ilikuwa ni katika mazingira ya utani, ndio maana ukaona watu wanakimbia huko wanajirekodi na vitu kama hivyo. Lakini light kama ingekuwa kwa wana lengo baya na nia mbaya, wasingeweza kufanya kitu kama kile. Na ndio maana kilipostiwa kwenye group, kila mtu alikuwa anaona na kila mtu alicomment kivyake na kila mtu alizungumza nacho feel kuzungumza. Lakini haikuwa katika maana hiyo ambayo imechukuliwa sasa hivi.
Maana sasa hivi nimeona ile clip inatembea kama fimbo ya kuwaumiza wale ambao walifanya ile kazi. Hapana. Wale watu wana familia zao, wana heshima zao, wanaheshimika. Kwa hiyo sidhani kama ilikuwa ni sahihi kutumia picha ile kwa wakati ule.
Sawa. Katika maneno ambayo yanazungumzwa katika ile clip, inazungumza kwa kujisifia kufanya shughuli kama zile za eviction. Sasa zilikuwa ziko katika utaratibu ambao uko sahihi kama unavyosema wewe hapo, au kwa mfano maneno ambayo yanazungumzwa katika clip kama ile, wanaposikia jamii yanaweza kuwa yana matokeo ya aina gani kwa jamii? Kwa sababu yanasifia kwamba ndio tunafanya hizi shughuli na ni shughuli za hatari ambazo tunazifanya, lakini sisi tunazifanya nini, kama vile mabaunsa wako proud au wanajisikia fahari kuzungumzia kwa zile eviction ambazo wanazifanya, ambapo kwa kimsingi kwa wananchi zinawaumiza na wanalia. Wewe unaweza ukaizungumziaje?
Hilo mimi naweza nikazungumzia kwamba wakati uliozungumzwa ni wakati ambao ulikopo wa masiara. Naweza kusema hivyo kwa sababu kwenye group lolote, kwenye kundi lolote, hauwezi kuambia kwamba kuna kundi la watu 100 wote wakakaa pamoja wakashahidia. Hapana. Utakuta kuna makundi ya watu wawili, watano, sita, saba, sinaelewa. Na kila watu wanakuwa na topic zao ambazo wanazungumza. Kwa kipindi kile kweli kulikuwa kuna watu ambao walikuwa wanafanya kazi eviction, lakini zilizokuwa ni za halali. Na ilikuwa wanasema kazi za hatari, kazi ya eviction ni kuhamisha vitu. Sawa, kumhamisha mtu kihalali. Kubeba mavyombo, kubeba mavitu ni kazi ngumu kwa kweli. Ni kazi ngumu na ni hatari. Kutoka juu ya gorofa kushusha chini ama mtu kutoa ni kazi ngumu, ni kazi hatari. Sidhani kama alikuwa anamaanisha kwamba ni kazi hatari kama ambavyo ilivyotokezea sasa hivi. Kwa hiyo yale maneno ukiyazungumza kwa sasa hivi na matukio yaliyotokezea ni kweli yanaumiza. Yanaumiza. Yanaumiza kabisa. Hata ningekopo mimi nisingejisikia vizuri. Ningekopo mimi ni miongoni mwa wahanga, nisingejisikia vizuri. Lakini ya maneno yalizungumzwa miaka mitatu iliyopita yamekuja yamejumlishwa na tukio. Kwa moja kwa moja inaonekana kama baada ya tukio ndo watu wakazungumza hivyo. Kwa hiyo nikanushe kwamba ile ilikuwa ni siku tofauti na aliyotokezea amefanya na mabaunsa tofauti. Na hata ukiuliza ile kampuni ambayo inafanya kazi ile ni kampuni ambayo ni famous na hujulikana. Kwa sababu bouncer hawezi kwenda kuhamisha tu yeye mwenyewe. Ina maana kuna mtu aliyemuita. Si unaelewa? Na bouncer wasiojielewa ndio wanaamka kufanya kazi usiku. Lakini wanaojielewa wanauliza kazi imekuwaje, tunaomba document, wanaangalia document, je ni sahihi? Pia wanaulizia jeshi la polisi, je lipo litashirikiana? Kama litashirikiana hakuna mtu anaweza kufanya kazi hiyo. Wamehakikisha polisi wapo watawasimamia kata wanafanya hizo kazi. Si unanielewa? Ndio maana wao wakajiridhisha wakawa wanafanya zile kazi. Na ni kweli ni kazi ngumu. Hauwezi ukafanya mara mbili mara tatu. Lakini kwa kipindi kile kulikuwa kuna watu ambao wanapenda kufanya kazi za kukaa kwenye bar na kuna wale watu ambao wanapenda kufanya kazi ngumu kama hizo. Naam.
Kwa tukio ambalo limetokea majuzi,
Taarifa mimi nimeisikia kwenye vyombo vya habari, lakini nimejaribu kutafakari ni nani na nani alifariki. Hakuna hata mmoja niliyemfahamu. Hakuna hata mmoja. Na kuangalia wale watu ambao maana kuna wengine walituma picha watu wako hospitalini, hakuna hata mmoja niliyemfahamu. Kwa sababu mimi nafahamiana na mabaunsa wote Dar es Salaam. Wa Kimara nawafahamu, wa Kibaha nawafahamu, wa huku Mbagala nawafahamu, wa Sinza nawafahamu. Angekuwa hata mmoja namfahamu, ningekwambia bwana fulani namfahamu, nilimuona. Lakini kwa bahati mbaya au nzuri hakuna hata mmoja. Nilisikia tu majina lakini sikuweza kufahamu hata mmoja. Kwa hiyo hao watu waliofariki kiukweli binafsi mimi siwafahamu.
Sawa. Sawa. Kwa tofauti hiyo ya jamii na mabaunsa kwa sasa hivi, kwa sababu hiyo pia ni ishara ambayo inaonyesha kuna tatizo hapo kati ya mabaunsa na jamii. Unatoa ujumbe gani wa mwisho kwa watu ambao wanafanya shughuli kama zako, ukiwa kama msemaji wa mabaunsa ambao umefanya hizi na pia umepitia mafunzo ya namna salama na nzuri ya kufanya hizi shughuli zenu? Kwenu nyinyi ambao mnafanya hizi shughuli, kwa wenzako ambao wanafanya hizi shughuli, una ujumbe gani kwao?
Asante. Ujumbe wangu kwa mabaunsa wote, cha kwanza nilikopo ninaomba tuende kwa viongozi wetu wa mtaa waweze kutusaidia kuweza kupata mafunzo ya ulinzi na usalama, Kwa sababu najua hii kampeni ipo kata kwa kata, wilaya kwa wilaya, mkoa kwa mkoa. Na imani katika kata yako kuna polisi kata iko mahali pale, ongeeni naye, aongee kupitia mwenyekiti wa serikali ya mtaa ili muweze kupata mafunzo, ili muwe walinzi wazuri kuanzia kwenye familia zenu mpaka kwenye mitaa yenu na hatimaye kwa jamii nzima. Mkipata yale mafunzo yatawasaidia hata unapoenda kufanya kazi sehemu nyingine upokelewe na uweze kupata msaada, kwa sababu huwezi kupata msaada wa kiusalama endapo wewe ndio unaonekana kama source. Kwa sababu kuna sehemu unaweza ukaenda ukaanza kupewa kipondo, huna kitambulisho na chochote, wakikungia mwizi wewe ni mwizi tu. Lakini mimi nikienda kufanya kazi, kama kuna sehemu naona natindikiwa, kitambulisho changu natoa naonesha, kinanisaidia kwa namna moja au nyingine. Kwa wito wangu ni tuende kwa polisi kata, mtaa unaoishi, mjikusanye muwe zaidi ya 10 ili muweze kupata mafunzo ya polisi jamii. Maana wengi wanaona aibu kujiita polisi jamii. Mimi ni polisi jamii. Pia wito wangu kwa waajiri wote, waajiri wa baa, waajiri wa wowote wale wanaajiri bouncers, tuzingatie vigezo. Usiajiri bouncer ambaye hajapitia mafunzo. Hata kama unaona ukimchukua bouncer ambaye gharama unaona kwamba kuna gharama nafuu, au wenye gharama nafuu ndo hao wanakopo chanzo cha kuleta matatizo katika jamii inayotuzunguka. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba ajiri mtu ambaye ana vigezo, anastahili kuwa mlinzi, awe amepitia mafunzo, awe anauelewa na kazi yake anayoifanya.
Na kwa bouncer ambaye anashiriki kufanya vitendo viovu, naomba ujumbe kwake.
Bouncer yoyote ambaye amepitia mafunzo, maana ambaye hajapitia mafunzo sio bouncer. Bouncer yoyote anayeshiriki kufanya vitendo vya uovu, ukiona bouncer yoyote namna hiyo, mtu ambaye yupo karibu unamuona bouncer anafanya hivyo, mara moja nenda katoe taarifa kituo cha polisi kilicho karibu na wewe, kwa sababu utakapoficha maovu hayo yatasababisha majanga makubwa katika jamii na kuzunguka. Kwa hiyo ukiona uovu wote unaofanyika na bouncer, aidha unyang'anyi ama uharibifu wowote ama kumpiga mtu, nenda katoe taarifa kituo cha polisi. Bouncer yoyote anayejielewa aliyepata mafunzo hawezi kumpiga mtu. Sheria inasema usichukue hatua mkononi, fuata sheria. Vituo vya polisi vipo, polisi watakusaidia. Ama kama umepata mafunzo, mkamate mtu huyo kwa namna salama, mfikishe kituo cha polisi ili aweze kupata msaada wa kwanza. Asante sana.
Haya, mimi nikutakie siku njema ndugu yangu.
Asante sana.